Mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi klabu ya Simba Sports Club Salimu Abdalla Try Again amesema mshambuliaji Cesar Lobi Manzoki atakuja kuitumikia Simba pale mkataba wake utakapomalizika huko China. Hivi karibuni Try Again alithibitisha Simba kumsainisha mkataba wa awali Manzoki wakati akiwa na Vipers FC kabla ya mchezaji huyo kutimkia Uchina baada ya kupata ofa nono zaidi. Try Again alisema Simba ilifanya kila jitihada kumsajili mchezaji huyo lakini hawakuwa na namna baada ya ofa kubwa kutoka China. Manzoki alikuja kwenye uchaguzi wa klabu ya Simba ambapo Try Again alibainisha kuwa alifanya hivyo kwa mapenzi yake mwenyewe na aligharimia safari yake mwenyewe. Manzoki ni mchezaji mwenye mapenzi makubwa na Simba. Kama uongozi tulifanya kila linalowezekana ili tuwe naye hapa, lakini ofa kutoka China ilikuwa nono zaidi. Juzi tu nimeongea naye, anafikiria mkataba wake ukiisha anaweza kuja kucheza Simba, alisema hayo bwana Try Again. Aidha Try Again anasema wamejipanga kusajili kitaalamu kuhakikisha hawarudii makosa yaliyojitokeza nyuma. Ni kweli msimu huu haukuwa mzuri kwetu, lakini niseme tutarekebisha, tutasajili kitaalamu, tutahakikisha tunapata wachezaji ambao watakidhi malengo ya na matamanio ya walio wengi. Hayo basi ameyasema Try Again. Kwa hivyo mkataba wa Manzoki utakapomalizika tu basi ni kwa si tu ama ni kuhakikishie tu kwamba ana uwezekano mkubwa zaidi wa kuweza kutua pale ndani ya Msimbazi, na ni mchezaji ambao ameonekana na mapenzi makubwa na klabu hiyo ya Simba. Kama tunavyoona alikuja kwenye uchaguzi wa Simba na unaambiwa kwamba alitumia gharama zake, sio Simba ambao alimleta, bali alitumia gharama zake. Basi ni mapenzi gani ambayo ameonekana kuwa nayo, na tayari ameshasaini mkataba wa awali, ni yeye tu basi kumalizana na Dailan ya kule nchini China, na akishamalizana nao tu basi mkataba wake utakapomalizika ni dhahiri shahiri kwamba Simba Sport Club basi watahakikisha wanamtua ama wanamnyakua kama ambavyo walikuwa wamepanga msimu ambao umeweza kupita. Ni mambo tu yalienda ndivyo sivyo, lakini kila kitu kinawezekana. Hii ni Dream Online TV, kazi yangu ni kukuletea mwendelezo pale tunapokuwa tumeishia na sikuachii na kiporo. Kwa hivyo nitaendelea kukusogezea nini ambacho kita happen, nini ambacho kitatokea kati ya Manzoki basi na Dylan pamoja na Simba Sport Club. Tunajua tunaelekea kunako kufunguliwa kwa dirisha kubwa la uchaguzi. Kwa hivyo kaa na sisi bampa tu bampa, na kusii tu kwamba tutakusogezea zile zote kali ambazo wewe hutuamini. Ni cha muhimu utuamini na tutakuaminisha. Rehema Kavishe, Sports Lady, kutokea ndani ya Dream Online TV.